Karibu sana tuzungumze soka. Mimi naitwa Babu Ali na leo bwana niko na ndugu yangu hapa Hamis KABWE. Tunazungumzia kile ambacho kinachoendelea kwenye soka hivi sasa, lakini pointi ya msingi usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa ambao baadaye nitakwambia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie leo. Huyu hapa Hamis KABWE, tunazungumza soka, kile ambacho trending stories zinazoendelea. Comment yako ya msingi sana, sisi tukiwa wawili hapa. KABWE, vipi, shwari?
Shwari ndugu yangu, kama kawaida.
Soka kabisa.
Namshukuru Allah, mambo Mungu anajalia kwa kweli kaka.
Sawa sawa.
Tupo vizuri.
Bwana, nimekutafuta tuzungumze kidogo ndugu yangu, tutete kuhusu stories za soka, kile ambacho kinachoendelea hivi sasa. Young Africans dhidi ya FAR Rabat. Kwenye hii game, kwa nini watu wengi sana hawaamini kama Young Africans anaweza kupata alama tatu kwa FAR Rabat? Nafikiri nini?
Hawaamini kwa sababu Young Africans msimu huu amekuwa katika kiwango cha sintofahamu. Simula vizuri eh? Yaani ingekuwa ni Yanga ya misimu miwili hapa. Ile Yanga ya moto ile. Kuelekea kwenye mchezo wa FAR Rabat watu wasingekuwa na wasiwasi. Simula vizuri eh? Lakini kwa nini watu wana wasiwasi kuelekea mchezo wa FAR Rabat hapo kesho? Ni kutokana na performance ya Yanga kwenye mechi hivi za hivi karibuni. Imekuwa sio nzuri, imekuwa hairidhishi. Kama unahangaika kwa Silver Strikers, kama unahangaika labda kwa KMC au kwa nani, kwa Mbeya City, vipi kuhusiana na FAR Rabat ambao ukiangalia kwenye eneo la quality wana wachezaji wengi ambao wana ubora? Ndio watu wana doubt hapo. Sio sisi kaka tu. Hata Kanji kampa odds nyingi FAR Rabat kuliko Young Africans.
Zungumzia makampuni ya kubashiri.
Kampa odds nyingi Young Africans kuliko nani FAR Rabat, wakati Young Africans ndio yuko nyumbani, ila akapewa odds nyingi zaidi kuliko nani? Kuliko FAR Rabat, kuliko mgeni. Kwa hiyo hata Muhindi naye Kanji bai kashtuka. Ina maana kuna kitu kakiona kwamba hawa watu hawako vizuri. Na ukiangalia kweli performance ya Young Africans msimu huu ni Pacome Zouzoua na Max Nzengeli. Simula vizuri? Yaani wasipoamka vizuri Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, ukiweza kuwapini wale wachezaji wengine hawana shughuli ya kufanya. Kumekuwa kuna sintofahamu kwenye eneo hilo la performance, ndio maana imani imekuwa ndogo kwenye kosi ya Young Africans. Haimaanishi kwamba Young Africans hawawezi kushinda. That is football, ni mpira wa miguu, always tunasemaga hivyo. Na huwa tunaweka akiba ya maneno. Lakini kwa performance ya siku za hivi karibuni na Young Africans wanavyoenda kukutana na FAR Rabat, imani ni ndogo kaka, lazima tuongee ukweli. Imani ni ndogo. FAR Rabat wana quality, wana timu ya maana sana. Msimu uliopita kwenye kundi lao walikuwa na Mamelodi Sundowns, walikuwa na Raja Casablanca, walikuwa na Maniema. Waliongoza kundi mbele ya Mamelodi Sundowns kwenye hatua ya makundi. Walitolewa na nani? Na Pyramids kwenye hatua ya robo finali, ambayo Pyramids alienda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Fikiria, waliongoza kwenye kundi ambalo yuko Mamelodi Sundowns, wao ndio waliongoza on top. Wakaenda kutolewa na Pyramids ambao walienda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, wakamtimua kocha Hubert Velud. Simula vizuri, wakampa nafasi Alexander Santos hivi sasa. Sio rahisi. Yaani tukizungumza sasa kwenye probability, Young Africans kwenye asilimia, ana asilimia chache za kwenda kushinda huu mchezo. Lakini haimaanishi kwamba hawezi kushinda. Lakini ana asilimia chache za kwenda kushinda huu mchezo kutokana na performance ya siku za hivi karibuni, ambapo sasa anahitaji performance bora zaidi. Yaani anahitaji kuonyesha performance bora zaidi ya performance ambazo zilizowahi kuonyeshwa huko nyuma. Yaani wazidi performance walionyesha dhidi ya KMC, wazidi performance walionyesha dhidi ya wale Silver Strikers, wazidi performance walionyesha dhidi ya Wiliete Sport de Benguela ya Angola, wazidi ile performance mara mbili yake, wanaifunga FAR Rabat. Nje ya hapo Young Africans matokeo wanaweza kuyapata mazuri ni sare
Labda turudishe zile performance za kipindi cha nyuma, labda kwa na Miguel Gamondi ile dhidi ya CR Belouizdad.
kabisa. Young Africans ile Ile ya moto ile ya kipindi cha katikati ndio Young Africans ambayo inaweza ikabato na ndio ipo kwenye level moja na FAR Rabat. Ile Young Africans ya Miguel Gamondi ile ya moto ile. Ile Young Africans hii ukweli usemwe kiwango kimeshuka tofauti na wale FAR Rabat kwenye mechi 8 za ligi kuu ya Morocco. Wameshinda mechi 5, wamesare mechi 3. Wamefunga magoli 14, wameruhusu goli moja tu kwenye mechi 8. Kaka, unaizungumzia ligi ya Morocco ambao wapo Raja Casablanca, RS Berkane, Wydad Casablanca, Maghreb Fez, Olympic Safi.
Watu hatari hao.
Tuombe Mungu kaka.
Young Africans wanajipa ile moyo kwamba tunaenda kutumia home advantage tena visiwani Zanzibar.
Nice one. Mimi sikatai, kitu kizuri tena ni kitu kizuri sana na inaweza ikawa motivate kuweza kupata matokeo mazuri. Wanapaswa kuitumia hiyo home advantage Young Africans. Ni nyumbani, wachezaji wajitume zaidi ya kujituma ili waweze kupata hayo matokeo mazuri.
Full house ambao wanaitegemea.
Mashabiki 10,000, yani kwenye issue ya mashabiki kaka, tukiwa wa kweli. Mashabiki wa Bongo sio washangiliaji, ni waenda kuangalia mpira tu. Hamna washangiliaji. Kaka, si Yanga wataenda Morocco?
Tenda Morocco.
Umesahau fainali hapa Yanga walivunja mpaka geti, walienda mashabiki walikaa pale baada ya kufunga goli 2-1 na USM Alger, mashabiki yote kimya, hamna kushangilia. Ila Yanga walipoenda Algeria dhidi ya USM Alger, nadhani uliona ule mziki waliokutana nao.
Moshi tu.
Pamoja na kufungwa hii jamaa, lakini mwanzo mpaka nilikuwa naongea na baadhi ya watu ambao walienda kule, nilikuwa naongea na Jimmy Kindoki, anasema kuna muda ulikuwa nahisi mpaka lile jukwaa lilikuwa linatikisika hivi jamaa wanavyoshangilia na kurukaruka. Fireworks muda wote. Jamaa anashangilia mwanzo mwisho.
Hatari sana.
Hatari. Kaka, sisi hapa ikipigwa goli moja au mpaka Pacome ampige mtu tobo. Pacome.
Kanga chips.
Mtu kapigwa kanzu na wanashangilia. Full house ya Tanzania mi waga sielewagi, yani simula vizuri. Yaani ni kwa sababu tu ndio hivyo nahitaji mashabiki wawepo uwanjani basi. Lakini kiuhalisia kwa maana ya support ya mashabiki kwenye kushangilia hakuna. Na mashabiki wenyewe 14,000 pale FAR Rabat wanaona kama wako na wenyewe wako nyumbani tu. Yaani kama ndio wanashangiliwa wao. So mechi ni ngumu bro.
Kwenye eneo la kucheza vipi hapo Kabwe? Unalionaje? Kocha ni Pedro Gonçalves. Mabadiliko labda tutegemee kwenye kikosi chake. Tumeona makocha hapa nyuma ambao wamepita. Kapita Romain Folz alikuwa anamuhusudu sana pale kumchezesha Azizi Andabwile. Hivi sasa tunaona Azizi ana nafasi katika michezo kadhaa hapa baada ya kuondoka Romain Folz, anasimama Duke Abuya labda katika eneo hilo.
Kwa ukiniuliza mimi kwenye eneo la kiungo, Azizi Andambwile, Duke Abuya, Mudathir Yahya, Max Nzengeli ambao hivi sasa wanacheza pale, ni combination ipi ambayo inaweza ikafanya kiungo kikawa kina balance vizuri? Nitakwambia kwenye mechi hii wanamhitaji Duke Abuya, Mudathir Yahya asubirie kwanza, Max Nzengeli acheze double pivots na Duke Abuya. Simula vizuri eh? Nitaka nimweke Azizi Andambwile, lakini hapa katikati baada ya sintofahamu kuna uwezekano asicheze. Tumrudishe Mudathir Yahya. Hawa viungo watatu wote wanapaswa kucheza kwenye huu mchezo ili kutengeneza balance ya kikosi, kwa sababu hapa hawa wote watatu wanakupa energy dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Lakini ukiacha hivyo pia hawa ni wakabaji wazuri, sio abiria uwanjani. Umeona? Lakini kama haitoshi, mtu kama Max Nzengeli technical ability yake ni kubwa sana, ule uwezo wa kiufundi, pasa mzuri, ana uwezo wa kuitoa timu chini na kuipeleka mbele, ni progressor mzuri. Ndivyo ilivyo pia kwa Duke Abuya, ni progressor pia mzuri. Mudathir Yahya pia ni box to box midfielder, ni progressor mzuri. Kwa ukiwawekea huu mchanyato wale FAR Rabat, kuna namna ambavyo wanaweza wakazobana, mwisho wa siku ukapata kile ambacho unachofanya nini, unachokihitaji. Kwa kwenye eneo la kiungo, kama mwalimu ataamua kwenda na viungo watatu, mimi nitawachagua hao Mudathir Yahya, Duke Abuya na Maxi Mpia Nzengeli. Simula vizuri.
Kama ni double pivots, viungo wawili kwenye mechi hii ni Mudathir Yahya na Duke Abuya. Alafu Max Nzengeli atokee pembeni. Si umeelewa vizuri? Alafu yangekuwa ni mapendekezo yangu mimi, Pacome Zouzoua angecheza kama false number 9. Honestly speaking, Pacome Zouzoua ana hiyo technical ability, ana nguvu, ni msumbufu na ana uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli. Anaweza akawapa kitu special sana Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji.
Unaona Pacome kucheza kama namba 9.
Vibaya mno alipokuwa ASEC Mimosas, kuna muda alikuwa anatumika kama false number 9. Lakini sio yeye tu, Celestine Ecua, hata Celestine Ecua kuliko kuendelea kumark time kwa Prince Dube labda na kusubiria subiria kila siku kwamba Andy Boyeli atafanya hivi, Prince Dube atafanya hivi, Andy Boyeli atafanya hivi, ni bora uriski ucheze hata na Celestine Ecua kwenye eneo lile la false number 9 ama Pacome Zouzoua, wanaweza kukupa kitu special zaidi na wakawa surprise wale jamaa kuliko chochote, kwa sababu kaka, backline ya FAR Rabat ni ngumu. Sio vizuri, yuko Marwan Raudin pamoja na Mendy. Mendy amekuja kuchukua nafasi ya Enoch Inoga Baka. Wale wanaume kwenye mechi 8 nimekwambia wameruhusu goli moja tu. Ukimweka mshambuliaji goigoi, na tumeona kina Prince Dube anarukaruka kama kuku, akina Andy Boyeli, hawezi kuwapa matokeo mazuri Young Africans. So kwamba hawezi kufunga, wanaweza kufunga, lakini kwa pressure iliyokuwepo mpaka hivi sasa, na ukiangalia ukuta mgumu waliokuwa nao wale jamaa, kama kwenye mechi rahisi tu akina Prince Dube wanakosa magoli, vipi kwenye mechi ngumu? Inaweza yes ikawa ndo backup yake, inaweza ikawa ndio comeback yake, yani kurudi kwake Prince Dube. Lakini mimi nikiangalia Young Africans, namuona Pacome Zouzoua, namuona Celestine Ecua wakitoa kitu bora zaidi kwenye huu mchezo kuliko chochote. Trust me my brother.
Wana Yanga wenyewe ukiwaambia Pacome acheze kama namba 9, wanawaza nani atakuwa mtengenezaji?
Force number 9 ina maana ya kwamba atakuwa na drop chini. Si umeelewa vizuri? Ana drop, lakini pia anaweza akawa anapishana na baadhi ya wachezaji, kwa sababu kwa mfano kule juu ukiweka ule utatu wa juu, Max Nzengeli kushoto, labda Pacome kama force number 9, alafu Celestine Ecua atokee kulia. Si umeelewa vizuri? Wale watu watatu. Ina maana kuna uwezekano mkubwa wa Pacome Zouzoua na Celestine Ecua kupishana kwenye lile eneo la ushambuliaji. Kuna muda Celestine Ecua anakuja anaingia ndani, Pacome anatoka pembeni. So combination yao inaweza kutengenezwa. Si umeelewa vizuri? Wanaweza kutengeneza kitu hapa. Kwa hiyo wanaweza kukupa kitu special kuliko na ukiangalia bahati nzuri Pacome Zouzoua, Celestine Ecua na Max Nzengeli sio abiria uwanjani. Kwa hiyo hata off the ball watakuwa na kusaidia kuja kufanya nini? Kuja kukaba. Na wote wana uwezo wa kukokota mipira. Na wote wana uwezo wa kutengeneza. Kaka, wanakupa kitu. Wanakupa kitu. Mimi binafsi naona hivyo. Sijui yeye mwenyewe Mwalimu Pedro Gonçalves anaonaje, kwa sababu yeye ni technician mzuri, tactician mzuri kuliko mimi. Tusubirie kesho Jumamosi.
Yes, hapo ni Hamis Kabwe. Leo niko naye, tumepiga story nyingi sana hapo. Si tukiwa wawili, mimi na Kabwe, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ikawa bomba kabisa. Bwana, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha inaonekana vizuri kabisa na pia tumeweza kuonekana vizuri kabisa kwako. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Lakini tunapewa udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora kabisa kama kunyoa mitindo yote ya nywele, fashion zote kwa wakaka na wadada, na watu wanaita unisex. Pia kuna huduma nyingine kama kupaka black, kupaka wave, kupaka bleach. Wana huduma pale ya kufanya pedicure, manicure, zote zinapatikana pale, stima zote zinapatikana pale. Tembelea matawi yetu ambayo yanapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni.
Tunapatikana pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tunapatikana Kigamboni pale Mikwambe Maliasili Kigamboni. Pia tunapatikana Kibada pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tunapatikana pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex, itakuwa bora zaidi. Kwa wakazi wa Dodoma, kesho ni weekend, tunafahamu CAF Champions League, unatafuta sehemu tulivu kabisa ambapo unataka kutazama mechi, basi chimbo ambalo tulivu kabisa, unaweza kuenjoy pepo mzuri, vinywaji ni Brand Hotel. Pia utapata accommodation nzuri, nikimaanisha huduma bora kabisa ya malazi kwa viwango tofauti tofauti. Brand Hotel wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano kama press conference pamoja na vikao. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Mimi nashukuru sana kwa kuwa nami. Next time tutakuwa na nani? Leo nilikuwa na Kabwe, basi endelea kuwa nasi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.